Mbunge wa Jimbo la Singida Mjini Mussa Ramadhan Sima ameshiriki katika mahafali ya 39 ya Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Singida FDC na kuwaasa wahitimu hao kutumia vizuri ujuzi walionao pindi wanapokwenda katika jamii.
Sasa unamaliza chuo, unaenda mtaani, lazima mambo kadhaa uyajue. Kwanza uwe na malengo. Kwa hiyo niwaombe sana, tunapokwenda huko tuonyeshe kwamba kweli tumetoka kwenye chuo hiki, tuonyeshe maadili mema, tuonyeshe uchapakazi, lakini tuonyeshe kwamba sisi tunahitaji kusonga mbele zaidi ya hapo tulikofikia. Lazima sisi tujitofautishe na hao wa mtaani, tuonyeshe taaluma yetu ina ubora zaidi ya experience ya wale wa mtaani. Kuonyesha kwetu ni kushirikiana nao, tushirikiane nao kwa uzoefu wao, na sisi tuonyeshe taaluma yetu, tupokee uzoefu wao. Sisi tunakutegemea wewe ubrandi chuo hiki kionekane bora huko nje, yaani wewe ndio kioo chetu. Lakini wewe ukiwa sehemu ambayo haitatusaidia ama haitaisaidia jamii, chuo hiki hakitakuwa na maana ya wewe kupitia mafunzo haya. Hapa tuna haja na hoja tunayo ya kufanya mabadiliko, tutoke hapa kwenye level ya certificate tuende kwenye level ya diploma. Yote mnayoyazungumza, yote hapa ambayo mmezungumza, mahitaji yote mnayoyahitaji, mahitaji haya yako accommodated, mahitaji haya yanajumuishwa kwenye level ya diploma. Mimi ni muumini wa mabadiliko. Kama serikali inatoa mikopo kwenye level ya diploma, tunatakiwa na chuo chetu hichi kitoke hapa tulipo, tupige hatua kwenda kwenye level ya diploma. Mimi mwenzenu hapa nimeshajitolea kuwa balozi wa kuhakikisha tunafanya mabadiliko ya chuo hiki sasa kwenda kwenye level ya diploma. Ukishafikia level ya diploma, sisi itakuwa sio watu wa kulalamika hapa. Serikali yenyewe italeta fedha za miundombinu ya kutosha kwa kadri ambavyo tunahitaji ama inatakiwa kwenye level hiyo ya diploma.
Aidha, akawahakikishia wanachuo hao kushughulikia changamoto za kiufundi zilizokuwa zinawakabili katika chuo hicho.
Wakati nimeenda pale kwa rafiki yangu pale gereji, nimeona kazi nzuri ambao wanaifanya. Nimeona namna ambavyo vijana wanavyoweza kufanya maintenance au wanaelewa juu ya mechanics. Hiyo ni jambo zuri sana. Lakini changamoto kubwa, hata yale magari ambayo mnatakiwa kujifunzia hayapo. Na nikawaambia huku kwenye taasisi zetu, kwa mfano halmashauri yako, magari mengi yamekuwa chakavu. Na magari ya chakavu ya serikali unayajua. Kwenye injini anaweza katoka kifaa kimoja, viwili, vitatu, hilo chakavu. Vimeenda kujazwa mahali, imepita miaka 10, hata zaidi ya hapo. Kinachofuata hapo inaweza kauzwa scraper. Sasa mimi nimewaahidi, niandikieni barua ama mwandikieni mkurugenzi. Mimi naenda kusimamia yale ambayo yanakuwa chakavu, tutayaleta hapa mfanye mafunzo. Yale ambayo wao wameyaona chakavu tuyalete hapa, sisi tuyafanyie mafunzo. Sasa kama gari chakavu alafu umeliacha gereji, kazi yake ni moja tu, tunanyofoa hichi tunaweka kwenye gari, tunanyofoa hichi, ukienda kulikuta unakuta limebaki, gari limebaki tu bodi tu, injini yote kule tumeshanyofoa kila kitu. Sasa ni bora sisi tufanyie mafunzo. Vyuo vyetu vimekuwa washauri elekezi wa miradi ya serikali. Vyuo vinaweza kujiendesha kupitia miradi ya serikali na miradi mingine ya watu binafsi. Sisi leo tuna miradi mingi ya ujenzi wa shule, tuna majengo ya hospitali, lakini tuna miradi mingi ya kutengeneza madawati, kutengeneza na vifaa vingine vyote. Nikawa nadhani ili jambo linaweza kufanyika sehemu nyingine, lakini nimegundua kwenye chuo hiki tunaweza kufanya hiyo miradi kupitia karakana tulizo nazo. Changamoto iliyopo hapo ninayoiona ni hiyo connection, hiyo link, hayo mahusiano kati yetu sisi na wenzetu wa halmashauri zingine kujua FDC wanao uwezo wa kutengeneza madawati, kiti na madawati yanayotosheleza kwenye shule fulani. Yaani msichoke, hii ndio kazi ambayo mimi nakwenda kusimama nayo. Yaani mmeniita hapa sio kuwapongeza ninyi tu.
Lakini kuna jambo kubwa kwenye chuo hiki lazima ifanyike. Na mimi nikawaomba, mmeniambia vizuri, mmeandika barua kote huko kuwaomba, jamani, sisi tunatengeneza hizi kazi tena kwa gharama nafuu na bado mjapata majibu. Sasa hiyo kazi nitumeni mimi, wala msimtume mtu mwingine, wala msiulizie tena hizo barua, nitumeni mimi. Mimi ndo mwakilishi wa wananchi na mimi ndo nasimamia hizo halmashauri. Tutashirikiana na waheshimiwa madiwani waone umuhimu wa shule zetu zinazojengwa, rasilimali zingine ama vifaa vingine tunaweza kuvipata FDC. Vikipatikana hapa vitawezesha chuo hichi kujiendesha, vitawezesha chuo hichi kuthaminika.
Naye baadhi ya wahitimu wamemshukuru Mbunge Sima kwa kushughulikia changamoto zao katika chuo hicho.
Kwa majina naitwa Dickson William. Mimi ni mhitimu wa fani ya umeme. Kwa upande wangu mimi namshukuru mgeni rasmi kwa sababu kutambua changamoto tulizonazo na kuhakikisha kwamba anaenda kuzibeba zilivyo na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tuna imani kupitia ujio wake huu tutazidi kufanya tuzidi kuwa bora zaidi hapa, kwa sababu chuo chetu kinahitaji mabadiliko makubwa sana kuanzia hatua moja kwenda hatua nyingine. Sisi kama wahitimu tunavyoingia mtaani tunaenda kupambana kuhakikisha tunafikia ndoto zetu kupitia hizi fani ambazo tumesomea. Nafikiri ndio siri pekee.
Kwa jina naitwa Adelina Albert Samade, nasoma kozi ya TEHAMA ICT. Tunamshukuru mgeni rasmi kwa kuwa amesema matatizo haya tuliyomwambia anayabeba na kuyafanyia kazi. Tunashukuru kwa ujio wake na hii mahafali itakuwa ni ya mfano. Ninashukuru kwa sababu ametoa ofa kwamba miradi ambayo tunafanya hapa, akienda huko mtaani kwa wananchi wake ataenda kuipresent.